Mimi nachoamini mziki unategemea na nchi ambayo unafanyika, watu hapo wanapenda vitu gani. So kiki, kwa lugha nyingine tunaweza kuita ni attention. Kila mziki lazima utengenezewe attention. Kama mziki wenyewe huwezi kujitengenezea attention, lazima utengeneze attention ili watu wasikilize. Kwa sababu ile kiki inawapa mashabiki attention kwamba hii ni project, au sio? So kwa nchi yetu sisi imekuwa ndio hivyo tunaita kiki, lakini attention ni kama mtu anapotoa cover ya wimbo, teaser, au sio? So sisi tunaita kiki ni attention ya ngoma au project ambayo inakuja. So kwa mwaka huu hiyo ndio imekuwa kubwa zaidi, lakini next year hatujui, kwa sababu mashabiki ndio waga wanaamua kwamba sisi tunapenda kitu hiki, fanyeni hivi, kwa sababu unaweza usifanye hivyo, kumbe ndio kitu ambacho mashabiki wanapenda. So inategemea na fans wa muziki pia wanataka kitu gani. Ngoma nilizoachia ni kama zinakaribia hata 10 hivi nadhani, au chini ya 10 hapo. Nakumbuka nimefungua mwaka na ngoma ya Madee Hela, and then ikaja ngoma Dogo Janja, Kivajo Napendeza, alafu ikaja ngoma ya Billnass, ngoma za wasanii wangu pia, na ngoma nyingine pia nyingine. Inategemea na msanii anataka hiyo ngoma iendeje. So kuna ngoma mimi nafanya mimi kila kitu full, kuna ngoma yeye anakuja anaipitia final mastering. So inategemea na msanii yeye anatakaje, kwamba bwana Dax, kwamba Marco nataka hii ngoma afanye DAXO yote, nataka afanye DAXO, wewe pia uguse ufanyaje. Lakini ngoma nyingi sana mimi natengeneza mimi kila kitu production, yeye labda mwishoni tu anakuja anapitisha, bwana iko sawa, au ngoja nifanye hivi kwenye vocal nini mastering nini, yeah.